Bwana Ndaro huyu hapa. Tuna Lamine Yamal lakini pia tuna ya nini jamani. Ndio kwenye comment wako wanasema hivyo kwamba yule kweli wa Spain yule kweli bwana mdogo kweli ndio yeye Yamal mwenyewe. Huyu wa kwetu huyu anaitwa ya nini jamani. Mkubwa kazi, umekaa ukachekecha kwa miaka yako yote ambayo umekuwepo duniani, ukaona sio kesi huyu mtoto mwenye miaka 18 unipite naye upepo wake haiwezekani.
No, kupita naye kivipi? Kwa mimi naifanya kazi yake jamani, eti.
Sivyo umeweka vinywele sawa, umevalia na jezi ya Barcelona.
Basi tu yani nimeamua mimi mwana ni unyamwezi, yani
Sema unajua nini? Sasa hivi aliweka ile wigi kalipatia sana.
Au niwaonyeshe hadi linavyoonekana.
Sasa hivi yani kalipatia kweli kweli.
Ya Milamani mwenyewe, si ndio?
Unajua limeshonewa kweli? Limeshonewa.
Zimeota, sio limeshonewa.
Ah, limeshonewa bwana.
Hizo ni umezaliwa nazo hizo?
Shombe shombe.
Kwa nini umeamua kutumia hiyo ambayo tunaona kabisa huyo hapa mchizi afu unakataa unasema sio yeye?
No, sijasema yani ngoja nikueleweshe.
Kwa nini umeamua kutumia muonekano wake?
Yes, ni muonekano wa Kinyamwezi nimeupenda. Unajua nikwambie kitu kimoja. Duniani hapa hamna kitu kipya. Hamna kitu kipya. Vitu vyote ni unaona kitu unakuwa inspired.
Sure.
Mimi nimekiona nikawa inspired, nikaona mbona kama muonekano mzuri naweza nikajiweka.
Ukawa nao.
Mimi najiweka, watu wanaona kama ni masiara. Wakati mimi nipo serious, nimependa. Ni sawa na mtu kwani si walikuwa marastamani huko Jamaica nini? Sasa hivi naona marasta kibao Bongo.
Si ndio?
Walikuwa inspired na wale marastamani.
Si ndio?
Same to me. Nimekuwa inspired na ule dogo, nimependa nywele zake zilivyo. Na ukifuatia na mimi binafsi nywele zangu kama ni za singa singa. Kwa hiyo nikaona sio case nikizidesign ziende tu
Ngoja tu nizifanye vile vile.
Ziwe familia tu, si ndio?
humo humo. Yeah, kwa hiyo
Tuna wachezaji wengi hapa Bongo. Tuna kina Faisal, tuna kina Mzamiru Yasin, tuna kina Ndemla, kina John Bocco.
Kina Hussein.
Haujaona kama unaweza kuweka the way ambavyo wao wanaweka cuts zao, ukaona isiwe kesi mfuate tu mwanetu kutoka Spain. Hujaanza na uzalendo.
Hujanielewa. Yaani mimi ninachomaanisha ni kwamba mimi sijaangalia career kwamba ito wachezaji. Mimi nimeangalia mtu, yani kiasi kwamba Yamil angekuwa ni boxing kaweka hivi, mimi ningeweka. Yaani mimi napenda stylish yake, ushanielewa? Haijalishi yuko kwenye career gani. Hata angekuwa ni mwana wa mtaani tunapishana naye nikamwona mpaka kama designer kaunyama hii, ningeiweka. Yaani mimi sijaangalia kwa sababu eti kwamba ni mchezaji. Sija target kwa sababu ina uchezaji, no.
Si ndio?
Ila ingekuwa ni boxing ningeenda nikaweka nikakaa kiboxing kwa sababu nimependa the way anavyoappear.
Si ndio? Kituo kinachofuata kibongobongo utaweka za nani?
Mimi siweki kulingana na mtu, yani huwezi jua uko mbele.
Asi umesema unaangalia ukiona ni kitu.
Nimependa hii, si ndio?
Sasa hivi unakiangalia bongo nani?
Iki sijajua sasa hivi nitakuja nitahamia upande wa nani mwenyewe. Huenda nitakayemuiga hajazaliwa. Kama udogo tu niliyemuiga ni wajuzi, si ndio?
Wajuze.
Lakini nimekuja kumuiga, si ndio? Huenda sasa hivi nitakayemuiga tena hajazaliwa.
Au
Girlfriend wako anapendezwa na mawigi unayovaa?
Sio wigi, hizi ni nywele.
Bwana, hilo ni weaving. Tena hili bwana sio wigi, ni weaving la kushonea.
Hivi gani na wewe na
Mimi sinajua.
la kushonea?
Ila kushonea hili.
Kweli?
Kuna vinywele wanasuka kwa ndani, then wanakuja wanashonea shonea hizi nywele.
Sasa wewe unapangiwa na girlfriend jamani. Mimi nipangiwa na girlfriend. Mimi ndo najiamulia mimi mwenyewe kwa sababu yani nilizaliwa na nywele.
Kwa hiyo ni umezaliwa nazo hivyo hivyo yani.
Kwa hiyo mimi nimezidesign tu, yani zile nywele nilizozaliwa nazo. Nikazidesign zilale nini unyamwezi mwingi, nikapaka mafuta fulani hivi.
Ah, ukazitia rangi kidogo.
Bleach kidogo. Mimi sikuwa na rasta.
Safi, it's good
Alafu ukizingatia uko na rasta kweli.
Mimi nilikuwa na rasta, nimezifumua zile rasta.
Si ndio?
Kwa hiyo nywele zikawa nyingi.
Alafu amnaga wigi ya hivi, wigi ngumu sana hii.
Hizi ni zenyewe nimepigwa dawa fulani tu, ikapigwa mafuta yake, zikapigwa na bleach zikalala.
Ili gumu.
Si ndio?
Ni nywele.
Sawa, haina shida.
Bana, kwa heshima mimi na
Wewe ulikuwa unachukizwa na wasanii kuwatumia sana nini comedian kwenye video zao, kama wewe uingie kwenye muziki watumie wao kina Konta?
Mimi situmii mtu, yani tunashirikiana. Unajua maana kumtumia ni kwamba ni mtu sasa hajiwezi. Si ushanielewa? Hajiwezi, unaweza kumcontrol unavyojisikia, no. Ni tunafanya project, hatumtumii na mimi sijai kutumika.
All right.
Mimi nikwambie kitu kimoja, mimi ndio maana mimi naongea kauli za watu wanazoongea, oh, comedian cheap, mnatumika, si nini? No, mimi watu tunafanya for love. Si unanielewa? Mimi kuna baadhi ya msanii anaweza kaniita. Kwa baadhi hata msanii mimi anaweza kaniita, mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani mtu ana feel kama eti labda wanavyoitwa pale wanapozwa labda vya 50 sio na njaa. No, nikwambie kitu kimoja tu sichokijua. Mimi binafsi naweza kusema mimi ni moja kati ya comedian ambao kwa mwezi mimi nafunga hela nyingi sana.
Sawa.
Si ushanielewa? Na kutolea mfano.
Za mitandao au ni za deal?
Nje na mitandao, mimi nafanya kazi na kampuni nyingi.
Usizitaje lakini.
Siwezi kuzitaja, najua.
Sawa.
Yeah, nafanya kazi na kampuni nyingi. Hebu imagine tu, labda nikupe labda mfano kampuni tatu. Wamenilipa hata hela ndogo tu, tufanye tu, wanilipa hata kila kampuni ipe hata milioni 3 tu kwa mwezi. Japo hiyo ni bei ambayo tunafanya labda kwa video, ushanielewa?
Sure.
Wanipe tu milioni 3 kwa mwezi. Kampuni tatu ni milioni 9 hiyo, ushanielewa?
YouTube yangu wewe, mimi naingia paka trending number 1, napiga views za kutosha. Sikwambii naingiza shilingi ngapi. Mimi sasa hivi nalipo mpaka Facebook. Ushanielewa?
Na Facebook kuna hela?
Nalipo hadi Facebook. Kwa hiyo mimi anyway, tutoe hivi vya social media vyote, njoo tu kwenye hapa, nifunge hata 9 tu. Ah, punguza 9.
Kwa makampuni
Nifunge hata 5 tu kwa mwezi. Nitakuwa na njaa kimwili chenye kidogo, ile nchali tu, sina majukumu, sina nini mimi, kiasi kwamba mimi labda nimeamua labda na majukumu, labda nimesupport hata labda ndugu zangu.
Kwanza milioni 5 ni mshahara wa nani huyo?
Sio unaelewa mshahara. Daktari analipo shilingi ngapi? Madaktari analipo shilingi ngapi?
Ya mtu wa discuss.
tusiwaingilie.
Usifike
Tusiwaingilie.
Tuingilie.
usifike huko.
Tusiwaingilie.
Lakini wametuchokoza.
Umeona, sio unaelewa? Kwa hiyo mimi ngoja nikwambie, hao wanaolopoka, mimi nakwambia kitu kimoja.
Wao umewachokoza.
Hao wanaolopoka, mimi nafurahi sana mtu anavyokuwa analopoka bila kujua. Mimi na akili timamu bro. Mimi na akili timamu, najua ninavyojitengeneza, najua nimetengeneza brand kiasi gani, najua na nguvu kiasi gani na ushawishi kiasi gani.
Ndio.
Na mimi hamna kitu mimi huwa nafurahi watu wakiwa wanaongea, afu nikiingia kwenye benki account yangu nikiangalia, hii angejua huyu mjinga. Ushanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo nisikufiche tu. Unakuta hata mtu anayeongea kwenye hao comedian anaoongelea wana hela kiasi kwamba kuwashinda hata wao. Si ushanielewa? Unasema mimi naharibu brand wakati hiyo inachokifanya ndio kinaniingizia hela. Wao uniambia naharibu brand. Kwa hiyo narudi kwenye swala lako la mwanzo la kutumiana.
Si ndio?
Najua ushasahau. Kwa hiyo mimi nikija kwenye swala la Kontawa, hatutumiani.
Eh.
Sisi tunafanya kazi, tunafanya project kwa sababu lengo ni kuwafikia watu. Mimi na watu wangu ambao wananifuatilia, Kontawa na watu wake. Mimi natamani shabikiwa na watu wa music pia, sio kwenye kuchekesha tu.
Sure.
Kontawa pia anafanya music, natamani kushabikiwa na watu ambao wanapenda vi-comedy tu, sio unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo mtu wa comedy akiniona mimi kwenye muziki wa Kontawa, anasema ngoja nika enjoy nimuone Ndaro. Kipindi ana enjoy kuniona mimi, anakutana na vitu vikali vya Kontawa. Anaona no, anasema no, ushanielewa?
Vya Kontawa.
Haya, mimi labda mimi nafanya comedy, watu wa muziki mimi hawanijui, hawanipendi, hawanifuatilii. Wakinikuta kwenye jambo la Kontawa, mtu anasema pamoja na kuchekesha lakini kumbe na muziki na yuko vizuri. Tayari nishamchukua yule mtu.
Si ndio?
Kwa hiyo tunabadilishana audience.
Eh.
Ushanielewa?
Nakuelewa.
Tunabadilishana nini?
Au
Audience kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo the way tunakuwa tunafanya kazi, tumetoa project ya Nimpe Nini ile ya kwanza. Imebasti sana mtandaoni na mtaani huko. Ushanielewa? Kwa nini? Ni kwa sababu ni ladha mbili tofauti. Kiasi kwamba mtu anaenda, hebu ngoja nikashangae hicho imba Ndaro. Kipindi anashangaa anakutana na vitu vikali vya Kontawa, anakuta mbona ameimba vizuri. Kwa hiyo hatutumiani, bado tunafanya kazi, tunabadilishana audience, kikubwa ni kwenda mbele.
si ndio?
Ushanielewa? Yeah.
Bana Tawa Boy, napendezwa na ushikaji wako. Sijui ni UBFF wawe na Maua Sama. Unajua naona kama ni nyinyi, mimi mwanzo nilikuwa nahisi mnakaa wote. Kama mmezoeana sana hivi yani.
Sawa sawa.
Hata nikiangalia clip zenu nasema unajua ukuta wanakaga wote. Mbona kama wana sana.
Sawa sawa.
Ni mwanao kwa level ambayo wengi wakiona clip zenu zile wana feel hivyo.
Maua ni mwanangu sana. Mimi unajua watoto kike wengi wanangu. Wadada wengi wanangu. Washikaji.
Ndio.
Unaona vizuri? Kwa hiyo Maua ni sister yangu, mshikaji wangu, mwanangu, tunashauriana sana, tukikutana tunacheka sana, tunafanya tuna mangoma mengi tumerekodi.
Sure.
Kwa hiyo tukikaa tuna lugha nyingi nzuri za kuongea zaidi kuliko lugha mbaya. Ndio maana mara nyingi mnaweza mkatuona tuko
Mko pamoja, si ndio?
yeah.
Wewe ulifanikiwa sehemu gani kakaangu? Tuseme labda unaweza kama labda una mganga mkali au una shehe mkali au tuseme mchungaji wako mkali, kwa sababu kwenye generation yako ambao mlitokaga pamoja wale wengi, wewe umefanikiwa sana kutengeneza hiyo title yako huko hapo. Yaani ukitaja watu tu, ukitaja tu wasanii jina la Tawa tu pia utaliweka. Wewe umefanikiwa hiyo kitu hiyo. Wewe uliwini sehemu gani ambayo imefanya sasa hivi tunaongea vijana wengi sasa hivi wengine wana matatizo huko, sijui wengine wanasumbuliwa magonjwa ya akili, afya ya akili, wengine sijui wametapeliwa, wengine wamefanywa hivi. Mambo ni mengi sana kwenye muziki ambao sasa hivi yameanza kuibuka. Wewe kwako wewe hatujakutana na hayo matukio zaidi, tunakutana mara Tawa kajenga sana, kampa gari sijui meneja wake, sijui kampa nyumba meneja wake, kwamba maisha yako wewe yamekuwa yamenyoka sana.
Maisha yangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, siwezi kusema amenyooka sana. Lakini namshukuru Mungu tu kwa riziki ninayopata. Bwana, unaelewa bwana. Maisha yanaenda, wapo waliokuwa nyuma wanaishi vizuri hivyo hivyo, tunajikongoja. Lakini kitu kingine mimi naona, kwa sababu mimi napenda kazi yangu sana kwanza, alafu niko very careful kwenye kila kitu. Na napenda mimi hata ukichukua simu yangu ukiingia kwenye safari utakuta vitu vingi sana vya kusoma soma. Yaani mimi napokuja kufuata wewe, nataka tufanye kazi ya digital, usimamie kazi zangu. Mimi lazima muda huo hadi nakufuata. Mimi nishakaa ndani, nishapitia ulimwengu wa digital wote wa hizi streams na kila kitu, mikataba na kila kitu na distribution, naelewa kila kitu, na nishasoma kila kitu.
Mikataba, streams, distribution.
Kwa hiyo mimi nikija chochote utachokifanya baadaye nitakufuata, nitakuhoji, nitakwambia mbona hii iko hivi na hivi wakati natakiwa iwe hivi. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo ikija hata kwenye swala sio la kutapeliwa sijui nini na nini, ni kwa sababu mimi mwenyewe nafuatilia.
Yaani kama vile Ndaro mara kadhaa pia kuna vitu fulani nishaikuwa nimechelewa kwa hata Ndaro pia yuko very smart. Kuna vitu mwenyewe vingi anavinyosha mwenyewe. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo nafikiri pia huo ufuatiliaji ni kitu cha muhimu sana. Lakini pia kupenda tu kazi yangu. Kupenda kazi yangu na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwa na roho nzuri. Ona kama wanangu, sijui nani wanangu, hakuna noma yani.